Mmeanza kulala, mmezoea kazi, mmezoea matatizo. Mwaka mzima matatizo, tunarudi nyuma. Mimi siwezi kukubali hiyo biashara. Labda niwaambie, siwezi kukubali hiyo biashara ya kufika mahali tukazoea matatizo. Utakuja kuniambia 99%. Mimi mwenyewe baada ya muda simu imekuwa haiko hewani. Haiko hewani. Maelezo ni rahisi tu, hitilafu ya namba yetu ya simu, simple as such. Haiwezekani. Hii ni utility kubwa inayotakiwa kuwa sehemu ya uchumi wa nchi hii. Haiwezekani, yani haiwezekani. Hivi mnajua uzuri wa huduma unaanzia kwa mpokeaji wa huduma. Ukienda hotelini, mapokezi wa pale ana determine hiyo hoteli na service gani. Mtu anapopiga simu anajua seriousness ya TANESCO kwa simu anayopiga hapa. Leo haipatikani. Nikimpigia meneja wa mkoa nikamwambia kuna tatizo mahali fulani, ndani ya muda mfupi amesharekebisha. Actually mimi nawaamini mameneja wangu wa mikoa kuliko nyie hapa. Hivi mnajua wananchi wanavyoumia wanapopiga simu alafu hiyo simu it goes unattended. Yaani mtu amepiga simu, kwanza amekatwa hela yake. Unajua anakatwa hela akipiga simu? Anakatwa hela yake. Hapo pamoja na kukatwa hela yake, huduma aliyokusudia kuipata haipati. Do you know how painful it is? Nani mkurugenzi wa TANESCO anayekaimu hapa? Ni wewe. Umefanya nini?
Mkuu, nimelipokea kwa sababu.